Karibu mtazamaji, angalia ni wakati mwingine mzuri ambao nimepata nafasi hii tena ili nije mbele yenu. Leo ninapokuwa nimekuja mbele yenu, nimekuja kwa ajili ya fundisho kidogo, na hili fundisho linaongea kuhusu habari ya sura ya kiongozi. Kiongozi ni mtu gani? Ni sura gani ambayo mtu ambaye anaitwa kiongozi anafaa awe nayo? Hilo ndo fundisho ambalo nataka kulileta kwa muda mchache ambao uko mbele yetu. Kiongozi ni mtu gani? Hilo ndio swali langu. Na hili swali nitakapomaliza kulijibu, najua tutakuwa tumejifunza kitu na tutajua kweli kiongozi ni mtu gani. Tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, pengine tuangalie maandiko matakatifu kidogo tuone inasema nini. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari mdogo wa 15. Hiki kitabu kinasema hivi. Yesu ndiye anayesema haya maneno. Anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyotenda nanyi mtende vivyo. Yesu Kristo anatuwekea msingi wa sura ya kiongozi. Anatuonyesha ya kuwa kiongozi ni mtu gani. Na anasema yeye kama kiongozi anasema ya kwamba angalia, mimi nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyotenda nanyi pia tendeni hivyo. Sasa kiongozi kwanza tunaona ya kwamba ni mtu wa kuigwa. Wewe unapokuwa una ule mfano wa kuigwa ama ile sura ya kuigwa, tunasema ya kuwa wewe ni kiongozi. Sasa Yesu akiwa ametuwekea msingi huo, anasema mimi nimewapa kielelezo, kama vile nilivyotenda mimi na nyinyi pia tendeni hivyo. Sasa swali linakuja, huyu Yesu alikuwa anatenda vipi mpaka imefika wakati anasema ya kwamba ametuwekea kielelezo na anasema kama alivyotenda yeye na sisi pia tutende hivyo? Kwanza kabla tujue huyu Yesu alitenda nini, tuangalie pia maandiko matakatifu katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Kitabu cha Petero wa kwanza, hizo ni barua ama nyaraka zilizoandikwa na mtume wa Yesu Kristo ambaye anaitwa Petro. Petero wa kwanza 2 kubwa, tuanzie hapo ndogo 1 mpaka 2. Kitabu kinasema, kitabu ni Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Kitabu kinasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Inasema sisi kama watoto wachanga ambayo kweli tunamfuata Yesu Kristo na tunataka kujifunza kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye kiongozi mwema ambaye kila mtu anafaa amwige. Sasa anasema sisi kama watoto wachanga ambayo tunatamani kunywa maziwa, basi imetupasa tunywe maziwa ile isiyogushiwa. Ukisikia kitu kiko gushi, maana yake ni kuchukua maziwa ikiwa glasi moja, unaongeza maji glasi nyingine, inakuwa ni maziwa glasi mbili, lakini nusu ni maziwa, nusu ni maji. Ile rangi ya maji yenyewe haipotei, lakini utakapoonja ladha ya hiyo maziwa imepotea. Sasa wewe unaweza kuwa uko kiongozi kweli, ile sura yako ile haipotei, unaonekana tu ni wewe tu, hujabadilika, lakini matendo yako yamepotea kwa sababu ni kama ile maziwa iliyogushiwa. Maana yake maziwa glasi moja imeongezwa maji glasi moja. Mtu anapoangalia ile rangi ya maziwa imebaki pale pale, lakini ile ladha ya maziwa yenyewe imeshapotea. Sasa kuna vitu ambavyo ukivifanya hivyo vinaonyesha ya kwamba wewe umekuwa ni gushi. Hata kama ni kiongozi, ile sura ya kiongozi yenyewe imeshatoweka wala haiko. Sasa mimi nataka ninene na wewe mwanadamu, sura ya kiongozi ama kiongozi ni mtu gani?
Ni sura gani ukiiona iko juu ya kiongozi unasema, juu ya mtu unasema huyu ni kiongozi? Kwanza kabla tuangalie kiongozi ni mtu gani, kuna matendo yanayoandamana na huyu mtu ambaye anaitwa kiongozi. Kwanza unaambiwa kiongozi ni mfano wa kuigwa. Hilo ni jambo la kwanza. Tunamuiga kwa nini? Tunamuiga kwa yale mambo ambayo inaitwa matendo, tunamuiga pia kwa maneno, tunamuiga pia kwa mwenendo. Tunapoangalia matendo yako, tunaangalia maneno yako na tunaangalia mwenendo wako, tunajua ya kweli wewe una ile sura ya kiongozi. Kwa mfano, tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo 5 kubwa mstari mdogo wa 16. Hebu tuone maandiko matakatifu yanasemaje. Mathayo 5 kubwa mstari mdogo wa 16. Kitabu kinasema hivi. Mathayo 5 ndogo mstari mdogo wa 16 unasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kumtukuza Mungu. Maandiko inasema ya kwamba nuru yenu na iangaze mbele ya kila mtu, ili watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wapate kumtukuza Mungu. Sasa ukiwa kiongozi, kwanza wewe ni nuru. Na nuru ni kitu ambacho kinaleta mwangaza, hata ukiwa mbali ukitazama unajua ya kuwa kuna nuru mahala fulani. Nuru ni kitu ambacho hakijafichika. Sasa wewe ukiwa kiongozi, wewe si mtu wa kufichika. Ni kama mtu ambaye amechukua taa akaiweka juu ya mlima. Sasa inaangaza mji wote. Na watu wakiangalia wanajua ya kwamba pale kuna nuru ama kuna taa ambayo inaangaza kila mahali. Sasa ukiona kiongozi ana matendo ya kujificha ficha, anafanya mambo kwa kujificha ficha, basi ujue huyo sasa sio kiongozi, na ile nuru pengine hata haiko ndani yake, kwa sababu hiyo nuru ndio inafanya mtu aweke mambo wazi. Sasa ukiona mtu anafanya mambo kwa kujificha, ujue huyo kwanza sio kiongozi, na ile taa ilishazimika ndani yake, wala haimo kabisa. Sasa tumeshajua ya kuwa kiongozi ni nuru, na kweli wewe kama ni mfano wa kuigwa lazima uwe nuru. Ndipo hapo sasa mataifa yatakapokukujia, ndipo hapo sasa watu watajua ya kuwa kuna mtu fulani yuko mahala fulani, naye ni mfano wa kuigwa. Ndio sababu Yesu amesema ya kwamba mimi nimewapa kielelezo, na anasema kama nilivyowatendea ninyi, ninyi nanyi tendeni vivyo hivyo. Maana yake alikuwa ni nuru, alikuwa anaangaza, alikuwa ni mfano wa kuigwa, alikuwa anawigwa katika matendo, alikuwa anawigwa katika maneno, alikuwa anawigwa katika mienendo, alikuwa anawigwa katika mambo mengi sana. Hicho ni kitu ambacho tumekiona kwa mtu ambaye anaitwa kiongozi. Hiyo ndio kitu ambacho kinaitwa sura ya kiongozi. Na kitu kingine ambacho tunakiona kwa mtu ambaye anaitwa kiongozi, unaambiwa kiongozi ni maono. Maono maana yake nini? Kiongozi lazima awe ni maono. Maono maana yake mwenye kuanzisha jambo na kulisimamia na kulikamilisha. Yaani kiongozi huwa anaanzisha jambo, analisimamia, kisha analikamilisha. Sasa anapolianzisha jambo, alisimamie mpaka mwishowe alikamilishe, tunasema kweli huyu mtu alikuwa na maono. Na ndio tumeona viongozi wengi wana vitu vinaitwa manifesto. Kila kiongozi, kila mtu ambaye anajiita kiongozi akija katikati ya watu ili kuuza sera zake, anakuja na hiyo manifesto yake ambayo hizo ndio sera zake, hayo ndio maono yake. Mwenyewe kwa akili yake anafikiria ya kuwa nikija na kitu kama hiki nikipeleke mbele ya watu, basi watu wanaweza wakakisupport na kikapata nguvu na kikaenda mpaka mwishowe kikatimia. Sasa kiongozi ni mtu mwenye kuanzisha jambo kisha akalisimamia mpaka mwishowe likafanikiwa. Ukiona picha kama hiyo iko ndani ya mtu, basi ujue huyu mtu ana sura ya kiongozi. Kuna wengi wanaanzisha mambo, lakini ikifika njiani wanapigwa na vitisho, wanalemewa na watu, wanaharibiwa mioyo, mpaka mwishowe wanarudi nyuma. Ndiposa Yesu akasema ya kwamba kile ambacho umeshakianzisha kuwa umeamua umekianza, tena usiwahi tena rudi nyuma, ili kufikiria kwamba itakuwaje. Na hayo maneno pengine tuyaangalie katika maandiko matakatifu. Tunapoangalia kitabu cha Luka 9 kubwa mstari mdogo wa 62, tuone Yesu alisema nini kuhusu habari ya kulisimamia jambo. Luka 9 kubwa mstari mdogo wa 60 na ngapi? Luka 9 kubwa mstari mdogo wa 62. Yesu anasema hivi. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Mtu aliyetia mkono wake kwa kulima kisha akaja akaangalia nyuma, Yesu anasema ya kwamba mtu huyo hafai kwa ufalme wa mbinguni. Na kitu kinachofanya viongozi wapoteze sura ya uongozi ni kuanzisha jambo kisha kurudi nyuma. Sasa wewe kama Mungu amekupa maono, ujue ni wewe umepewa maono, sio mtu mwingine amepewa maono. Huenda anaweza akakuja akakusupport kama wewe uliyepewa maono na ukasonga mbele na ukatimiza maono yako. Lakini kama hatatokea mtu ambaye ana maono kama yako, ama atakuja asimame upande wako ili akusaidie kutimiza yale maono yako, basi Mungu ataleta na watu wengine. Kwa sababu kawaida ya Mungu anapompa mwanadamu maono, huwa anampa na watu wale watakaomsaidia kuyatimiza hayo maono. Sasa kiongozi ni maono. Ukiona mtu ana maono, ujue huyo mtu ana sura ya kiongozi ndani yake. Kile kitu ambacho unaweza ukamsaidia mtu kama huyo, ukiona hayo maono ni maono ya kujenga, basi mpe support ili hayo maono itimie, na hapo ndipo utakapokuwa umemsaidia. Hiyo ni kitu ambacho kinaitwa sura ya kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye ana maono. Na kitu kingine ambacho kinaonyesha kuwa mtu ni kiongozi, pengine kwanza niongelee sana katika hicho kipengele cha maono. Tunaposoma kitabu cha Mithali 29 mstari mdogo wa 18, pengine tuone maandiko matakatifu yanasema nini. Mithali 29 mstari mdogo wa 18, maandiko inasema hivi. Mithali 29 mstari mdogo wa 18 inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule azishikae sheria. Tafsiri zingine zinasema pasipo maono basi watu huangamia. Sasa maono ndiyo kitu peke yake kinachoweza kufanya watu waenende katika njia ambazo zitampendeza Mungu. Maono ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza fanya mtu afanikishe kile kitu ambacho Mungu amepanda ndani yake. Na kama huna maono, wewe ni kama mtu ambaye amepotea. Na mifumo yote unayoona ya kwamba inatawala huu ulimwengu ambao tunaishi, yalikuwa ni maono ya watu. Hayo maono ndiyo yamechukuliwa, mengine yakatengenezwa katiba, mengine yakatengenezwa manifesto mbalimbali, na hayo maono watu wakayapa support na yakaendelea mbele. Sasa katiba zote unazoziona duniani ni maono ya watu. Ukiona kuna mahali popote kuna bylaws, ujue hayo ni maono ya watu. Huenda ni mtu mmoja alianzisha, ama watu wawili, watatu, wanne waliungana na wengine wakapeana support, na hayo maono ikatimia. Sasa sura ya mtu ambaye anaitwa kiongozi ni mtu ambaye ana maono. Ikiwa wewe huna maono, basi wewe huna sura ya kiongozi. Na hilo ndio jambo ambalo nimetaka niliongee kidogo kuhusu habari ya sura ya kiongozi. Ijapokuwa kuna viongozi wengi duniani, tatizo ni kwamba wengi hawana maono. Yaani wamekuwa tu ni kama yale maziwa ambayo nimekuambia hapo mwanzo nikianza, ya kwamba rangi ni ya maziwa, lakini ladha yenyewe haimo. Hata tabia zao ukiziangalia zenyewe hazifanani na kiongozi. Mtu ni kiongozi lakini anajichanganya na watoto wadogo. Mtu ni kiongozi lakini anajichanganya na watu wasiokuwa na maono.
Mpaka ile maono yake inafifia, inakuwa ni kwamba hata ni kama haina maana, ile nuru yake inazimika. Sasa watu wakikuangalia hawaelewi kuwa we ni kiongozi ama wewe sio kiongozi. Sasa kiongozi lazima awe ni mtu ambaye ana maono. Kiongozi lazima awe ni mtu ambaye ni nuru. Kiongozi lazima awe ni mtu ambaye ni mfano wa kuigwa katika matendo, katika maneno, katika mienendo na mambo kama hayo. Basi utakapokuwa katika hali hiyo, tutasema ya kwamba wewe una ile picha ya kiongozi. Kwa hayo machache, aliyesikia na Mungu amubariki. Nikipata nafasi tena nitarudi kwa ajili ya mwendelezo, kwa sababu nilikuwa ninaweka tu msingi kuhusu habari ya sura ya kiongozi. Amina.